Live muhimu. Mbona kipafu vile amekuwa keep full.
Amejaajaa. Karibu sana.
Muhimu kupumzika.
Amepumzika, yuko freshi.
Amekuja na energy.
Anasikika ana nguvu za kutosha kufanya kazi.
Amekuja na energy.
Haya mtazamaji, sasa tunaingia darasani moja kwa moja. Kama tujuavyo ni msimu wa kisiasa, na kwa sasa kuna wawaniaji wanne rasmi ambao wamethibitishwa na IEBC wataweza kuwania urais katika uchaguzi wa mwezi Agosti, na nitakuwa nikikufunza majina yao kwa lugha ya ishara. Na hivi leo naomba tu bila kufuatilia mpangilio wowote, nianze na anayewania na chama cha Azimio, Raila Odinga. Jina lake kwa lugha ya ishara ni lipi? Raila. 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 Alafu anayewania urais kwa chama cha UDA,
Dr. William Ruto.
ambaye pia ni naibu wa rais hapa nchini, Daktari William Ruto. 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 Ukitaka kusema Ruto kwa lugha ya ishara na unamaanisha ambaye aliye naibu wa rais sasa hivi na ambaye anawania urais kwa chama cha UDA kwa jina lake la ishara Ruto.
Mwelekezi anasema tunataka tujue ya Wajackoyah.
Mnangoja ya Wajackoyah. Kwanza unajua chama chake ni kipi?
Roots and Party, Roots Party.
Roots Party. Roots Party. Nitakuwa nikikueleza.
Lakini
Kwa sababu ndo tumeanza. Hawa pia wana manaibu wao na tungependa kujifunza majina yao kwa lugha ya ishara.
bila shaka.
Na tutakuwa tukijifunza hapa kwenye darasa hili.
No. No.
Hivyo basi pole pole.
Shukran. Shukran sana. Leo ni hao Raila Odinga na William Ruto.